Wa West TV.
Ni tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Imani yangu ubuheri wa afya mtazamaji wa West TV, na kama si hivyo basi nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe afya bora katika shughuli zako za kila siku za ujenzi wa familia, lakini pia katika shughuli zako za kila siku za ujenzi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikukaribishe tupate kujuzana, tupate kuangazia yale makubwa yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, kitaifa na kimataifa. Kubwa zaidi ni kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kocha Robertinho anakwambia anataka mechi nyingi na Waarabu kwa ajili ya kuihakikishia mataji klabu ya Simba msimu huu ya Tanzania na mataji ya nje ya Tanzania. Lakini pia tutakwenda kuangalia kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club juu ya golikipa yule mpya, yule mzungu yule. Je, nini kinaendelea kati ya Simba Sports Club na yule golikipa? Lakini pia tutakwenda kuangazia kinachoendelea kati ya Jenerali Moses Phiri pamoja na kocha Robertinho, kwa sababu kuna kipindi Jenerali alikuwa hachezi. Je, nini kilitokea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Hilo pia tutakwenda kuliangazia, lakini pia tutakwenda kuangazia mipango ya kocha Robertinho ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu huu 2023 2024. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga, wapinzani na watani wa klabu ya Simba hawa unaambiwa wao kwa sasa wanaongoza ligi ya NBC Premier League kwa idadi kubwa sana ya magoli baada ya kuipiga JKT Tanzania goli 5-0, huku Maxnzegeli, wengi wanapenda kumuita Mbappe wa Kongo, akiingia kambani mara mbili. Haya machache kwa hapa nchini kwetu Tanzania, lakini makubwa kutoka kule barani Ulaya tutakwenda kuangazia michuano ya Carabao Cup. Tunaona Tottenham Hotspur ametolewa na Fulham, lakini pia tutakwenda kuangazia tetesi za soka na tetesi za usajili kutoka kule barani Ulaya, kwa sababu tunaona Amrabat, raia wa Morocco huyu, yuko mbioni kujiunga na klabu ya Manchester United, huku mara tu baada ya Onana kuonesha makosa mengi katika michezo ya awali na klabu yake ya Manchester, basi Manchester nao wameendelea kuangalia backup, yani golikipa mwingine ambaye anaweza akaja akamuongezea upinzani Onana katika lango la Manchester ili hata kiwango chake kiendelee kuwa bora. Huyo ni Henderson kutoka Sheffield United, anahusishwa kujiunga, golikipa huyo anahusishwa kujiunga na Manchester United. Lakini pia tutakwenda kuangazia kile kinachoendelea katika ligi kuu pale nchini Uingereza. Nani yuko sehemu gani na nani anatarajiwa kufanya nini mara tu baada ya michezo raundi ya tatu. Tutakuwa na gazeti la Habari Leo, tutakuwa na gazeti la Machinga, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wake wa mbele kabisa na kuambia kama wabovu njooni nyie, Yanga ya kwea kileleni, kibabe Max kama kawaida, mashabiki watamba. Bana Maxnzegeli ameendelea kuwapa furaha wapenzi na mashabiki wa klabu wa Dar es Salaam Young African, na kwa sasa Yanga hao wapo kileleni wakiwa na alama 6, lakini pia wakiwa na magoli 9, wakishinda goli 4 katika mchezo wa kwanza dhidi ya KMC, lakini siku ya jana wakishinda goli 5 dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo wapo kileleni cha ligi ya NBC Premier League baada ya ushindi huo dhidi ya JKT Tanzania. Huku nafasi ya pili ikishikiwa na Azam FC naye akiwa na point 6, na nafasi ya tatu ikishikiliwa na Simba Sports Club ya kocha Robertinho, kocha mwenye mipango yake hapa mjini, kocha ambaye anaiona Simba mbali sana msimu huu hasa katika mashindano ya kimataifa. Mbali wapi wakati Simba mara nyingi huishia robo finali? Ngoja tuone Simba hii ya Robertinho ambaye yeye anasema ni Simba nzuri, kila mchezaji ana backup.
Yani kila mchezaji ana mchezaji mwingine wa akiba, ambapo endapo mchezaji huyo ambaye yupo kwenye kikosi cha kwanza akitoka, basi atakayeingia sabu ataperform, atafanya vizuri kama mchezaji aliyetoka amefanya. Kwa hiyo ngoja tuone bana itakuwaje. Lakini ligi kuu bara Alhamisi siku ya leo katika uwanja wa Liti kule Singida ni Singida Big Star dhidi ya wanasema Kita Yose aka Tabora United majira ya saa 10 kamili jioni. Lakini hii sasa ni zamu yake, unaambiwa hii sasa ni zamu yake golikipa huyu mpya wa klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu Simba mchezo ujao utakuwa ni mchezo wa kimataifa. Unaambiwa golikipa ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba itakuwa ni zamu yake yeye kutamba katika lango, hasa katika mchezo ambao Simba anajiandaa nao dhidi ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Ni mchezo mwingine wa kutupa karata ya kufuzu kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo Simba akishinda kwa michezo ya nyumbani na ugenini dhidi ya Power Dynamos, huyo anakwenda zake katika hatua ya makundi. Lakini kwa wataalamu wa soka, Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos, Simba ana nafasi kubwa sana ya kushinda katika michezo yote miwili kwa takriban 60%. Unamjua mchawi wa Azam? Hilo ni swali, tuambie katika sehemu ya comment, unamjua mchawi wa Azam? Kwa sababu Azam ana kikosi, amesajili, amefanya kila kitu vizuri, lakini michuano ya kimataifa haendelei kufanya vizuri. Na gazeti la Nipashe habari kubwa juu kabisa nakwambia Vinicius kukosa mechi 8, hiyo ni kutokana na majeraha aliyopata katika mchezo uliopita katika ligi kuu pale nchini Hispania. Phiri avunja ukimya sakata na Robertinho asema tupo sana Simba try again, naye aeleza mama Zito amtaja ngoma Onana. Bana, kuna kipindi kulikuwa kuna tetesi inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba Robertinho na Moses Phiri hawaelewani, ni vitu viwili tofauti, na ndio maana Robertinho alikuwa hamweki katika mikakati yake ya mechi, ingawaje Phiri alikuwa vizuri, lakini unaambiwa Phiri mwenyewe amekwambia bwana yupo sana Simba, watu waache kutoa maneno kwa sababu alishasaini Simba na kuitumikia Simba. Hayo maneno mengine dhidi ya Robertinho yapuuzwe kwa sababu anajua kocha yeye ndio mwenye maamuzi ya kufanya kila kitu. Kwa hiyo kama hakumuona hakuwa sahihi kwa muda huo, na ndio maana kutumia sawa, lakini kwa sasa tumeona akiendelea kumtumia, basi ameona yuko sahihi, yuko vizuri kwa ajili ya kumtumia. Kwa hiyo amesisitiza hayo tu kati yake yeye dhidi ya kocha Robertinho. Dabo abaini tatizo la mabao Azam FC. Huyu ni kocha Dabo, kocha wa Azam FC. Lakini mama wa rais TFF ya Hispania agoma kula. Bana, hicho ni kama kituko. TFF ya Hispania ni shirikisho la soka pale nchini Hispania. Lakini gazeti la Tanzania leo habari kubwa anakuambia kazi ipo, Robertinho apania makubwa. Bana, kocha Robertinho anakuambia Simba hii ni moja ya Simba bora sana, ni moja ya kikosi bora sana Afrika. Kwa hiyo makubwa yanakwenda kutokea katika klabu ya Simba Sports Club, huku takriban misimu miwili Simba hajabeba kombe lolote hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo msimu huu anahitaji kurejesha heshima, kurejesha hata kombe la FA, ligi kuu. Tunaona ngao ameshamfunga Yanga na kuchukua, lakini makombe haya mengine mawili anayataka. Lakini pia kombe la Mapinduzi endapo likijipitisha atapita nalo, unaambiwa. Lakini bila kusahau pia huko klabu bingwa barani Afrika amepania makubwa zaidi, lakini msimu huu Simba wamepania kufika hatua kubwa zaidi ya hatua ya robo finali ambayo amekuwa akifika sana kwa takriban misimu mitatu minne mfululizo. JKT Queen ya toa 16 Twiga Stars bwana, hicho ni kikosi bwana cha timu ya taifa ya Tanzania wanawake, wachezaji 16 wametoka katika klabu ya JKT Queens. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa juu kabisa na kwambia Singida Big Stars yaachana na Hans van der Pluijm. Habari kutoka Singida nakwambia wamempiga chini wana huyu mzee atafute maisha sehemu nyingine baada ya kuona Singida hii mbona kama inazingua. Ilishinda goli 4-1 dhidi ya JKU mchezo wa kwanza, lakini mchezo wa pili ikapigwa 2 kavu chupu chupu waondolewe katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Yanga ya ua 5-0 tena, Max apiga 2 bana. Hiyo ni Yanga, unaambiwa ipo kileleni, ipo na furaha, lakini mtu kashakula goli 5-0. Huko Msuva ajiunga na JS Kabylie ya Algeria. Na gazeti la Habari Leo habari kubwa nakwambia Yanga yapiga 5 tena yakaa kileleni. Robertinho ataka mechi za kirafiki. Kocha Robertinho anakwambia kipindi hiki ambacho timu ipo kambini kujiandaa na mchezo dhidi ya Power Dynamos, anataka mechi za kirafiki, lakini pia wachezaji wengine wakiwa katika majukumu ya timu za taifa. Asante kwa kuwa nasi hapa, ndio mwisho wa uchambuzi na kudodosa yale machache yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku ya leo. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.